Connected.
Kuna hii taarifa ambayo nimeipata kwa mchambuzi mmoja kutoka ZBC, anaitwa Abubakari Kisandu. Huyu ni sports journalist presenter from Zanzibar Broadcasting Corporation, yani ZBC. Zanzibar Broadcasting Corporation. Nafahamu kwamba kuna TV ambayo inaitwa ZBC. Ameandika kwenye bio yake kwamba the vice chairman of SOFA, the student of Kampala University in Uganda, UG. Umeona, anaitwa Abubakar Kisandu. Kuna taarifa ambayo ameitoa kupitia ukurasa wake wa Instagram, imewacha watu midomo wazi na kustaajabisha kwamba kuna ajali ambayo imetokea. Ameandika kwamba Fei Toto anusurika kifo ajalini Fuoni. Fuoni ni sehemu huko Zanzibar, kuna sehemu panaitwa Fuoni. Ameandika kwa kusema kwamba mchezaji wa Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Feisal Salum Abdallah kwenye mabano Fei Toto amepata ajali mchana wa leo Fuoni, mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar. Ajali hiyo imehusisha gari yake aina ya Harrier nyeupe yenye namba za usajili Z160 MW. Dereva akiendesha mwenyewe alikuwa akitokea Fuoni kituo cha zamani na kutaka kupanda kwenda mjini, ndipo iligongana na bodaboda yenye namba za usajili Z423 KL. Katika ajali hiyo hakuna aliyopoteza maisha wala kuumia, zaidi ya gari kuharibika mbele na bodaboda imeharibika, ambapo mpaka sasa vyombo hivyo vipo katika kituo cha polisi Fuoni. Ni kweli imetokea ajali hapa Fuoni, gari aina ya Harrier imegongana na bodaboda. Gari ni ya yule bwana mdogo mchezaji wa Yanga Fei, lakini ni ajali ndogo tu, hakuna aliyoumia. Mkuu wa kituo cha polisi Fuoni alisema hivyo. Sasa hii ni taarifa ambayo ameitoa Abubakar Kisandu. Huyu bwana ni mwandishi pale ZBC, Zanzibar Broadcasting Corporation, ametoa hii taarifa hapo. Sasa kupitia hii taarifa Shaffih Dauda naye alienda kuchapisha ya kwake. Yaani baada ya kuona hii taarifa Shaffih Dauda naye akaenda kuchapisha kwa kuandika vile vile ambavyo aliandika Abubakari, kwa kusema kwamba Fei Toto anusurika kifo ajalini Fuoni, akaandika na Abubakar Kisandu Zanzibar. Yaani ile taarifa ambayo ameishare Abubakar Kisandu amekuchukua yeye na kuiandika kama kuriposti fulani. Afa ikaendelea kwa kusema mchezaji wa Yanga na timu ya taifa ya Zanzibar Feisal Salum Abdallah Fei Toto amepata ajali mchana wa leo Fuoni, mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar. Ajali hiyo imehusisha gari aina ya Harrier nyeupe yenye namba za usajili Z160 MW, huku dereva akiwa ni mwenyewe Fei Toto akitokea Fuoni kituo cha zamani akielekea mjini, ndipo ilipogongana na bodaboda yenye namba za usajili Z423 KL. Katika ajali hiyo hakuna aliyepoteza maisha wala kuumia, zaidi ya gari kuharibika mbele na bodaboda imeharibika, wakati ambapo mpaka sasa vyombo hivyo vipo kituo cha polisi Fuoni. Unaona, hiyo ni taarifa. Hiyo ni picha ya Fei Toto. Alafu hii sasa ndiyo gari yake hiyo ambaye amepata nayo ajali, ni Harrier nyeupe, anaendesha Harrier nyeupe. Sasa taarifa ni kwamba amepata ajali lakini hakuna aliyeumia. Hicho ndio kitu cha muhimu. Gari tu imeumia na bodaboda imeumia, lakini Fei Toto ni mzima, lakini pia vile vile bodaboda pia alikuwa anaendesha bodaboda ni mzima. Comment ni za mashabiki, ni reaction ni zipi? Mwijaku alicomment kwa kusema Yanga hao wanamtafuta arudi kambini, pona nyoke ndiyo hiyo. Umeona ameandika hivyo. Amesema sasa kifo kanusurika nacho vipi? Sitaki mambo ya ushahidi, ila nachojua wazee wa Yanga wanamtaka kijana wao arudi kambini kwa njia yoyote ile. Mungu mkubwa, anusurika kifo. Uchawi wa Yanga upo kazini, tutamvunja mguu awe kilema milele. Hawa ni mashabiki ambao wanaandika hivi. Kasema ni ajali ndogo, ila heading imeandika kanusurika kifo. Okay, ndio uandishi wa siku hizi huu. Mbona habari ndogo sana ila imeandikwa kwa kuikuza sana mzee. Ungeandika kawaida tu kulingana na ilivyotokea. Utashangaa inalaumiwa Yanga. Huyu mama amesema hivyo. Kina mzee Mpile wanataka kutuulia Fei yetu. Utopolo ameanza uchawi. Sasa kama ajali ndogo, kwa nini muweke title inayoleta hataharuki eti anusurika kifo? Pumbavu zenu. Mnaona kifo ni mchezo mchezo eh? Kwa nini uandike kanusurika kifo wakati mkuu wa kituo akasema ni ajali ndogo? Heading yako ni uandishi wa wapi huo? Huoni unaweza kuzuia taharuki kwa wapenzi wake? Ameandika hivyo. Heading imeandikwa hivyo, lakini Shaffih Dauda yeye ameikopi kutokea kule kwa Abubakari wa Zanzibar, mwandishi wa ZBC, ndipo ambapo ameikopi na kuileta kwake huku na kuonesha kwamba Fei Toto amepata ajali, amenusurika kifo. Eti amenusurika kifo. Huyu amesema anajua maana ya kunusurika kifo, wewe Nshomile. Ameandika ajali ndogo anusurika kifo. Sasa ajali kama ni ndogo, amenusurikaje kifo jamani? Tusipende kukuza mambo aise. Mchezaji wa Yanga ipi? Ameuliza hivyo. Huyu ameuliza hivyo. Amegongana na bodaboda anusurika kifo, lakini ajali ndogo. Ripota yupo field, ameandika hivyo. Sasa Ulishaambiwa ajali ndogo tu, wewe kusema habari za kufa zimetoka wapi pumbavu? Umeona eh? Na bado hatujanyunyuzia vizuri, atarudi tena. Huyu ameandika hivyo, washaanza kumloga. Du, mawazo. Nafikiri hii habari ilipaswa kuwa hali ya Fei Toto agongana na bodaboda huko Fuoni kuliko kuleta taharuki kuwa Fei Toto apata ajali. Ila waandishi wa habari kweli, ajali za bodaboda na gari, mwenye gari ndo anusurika kifo, na aliyekuwa anaendesha bodaboda je atasemaje? Of course hii ni taarifa ambayo mashabiki wengi wameshtushwa kwa kuona kwamba title inasema Fei Toto anusurika kifo ajalini Fuoni. Imewashtusha sana watu wengi, ndio maana wameenda kureact na kucomment hivyo kwa maoni yao. Lakini ajali inasema kwamba ni ajali ndogo na mkuu wa kituo amethibitisha hilo. Lakini pia gari ndio ambayo imeumia, hakuna mtu yote ambaye ameumia kati ya Fei Toto na bodaboda, ila gari ndio ambayo imeumia na bodaboda ambayo imeumia. Niandikie wewe kule comment uniambie maoni yako ni wapi. Mimi naitwa Dylan D3, sauti ya Mjibu Burudani. Subscribe ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana.
About Bongo TV.